Mheshimiwa mbunge wa viti maalum Kusini Pemba, viongozi wa chama cha basketball Zanzibar, viongozi wa kamati ya basketball vijana, viongozi wa timu mbalimbali, makocha, wachezaji wote waliokuwepo hapa, waandishi wa habari, asalamu alaykum. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kupata fursa hii ya kuongea mawili matatu na kuwapa nasaha kidogo kwa ajili ya kuanza mashindano yetu haya. Sitosema mengi kutokana na muda, nataka tuanze mambo yetu haya, tuendelee, tumalize mapema. Moja ni kwamba nimefarajika tena kupata nafasi hii kwa mara nyingine kufungua mashindano haya yetu ambayo tulikuwa tunafikiria muda mrefu. Sasa nafikiri mwaka wa tatu sasa tunaendelea nayo, na nilikuwa nikisema wakati huo kwamba mashindano haya ni mashindano muhimu sana kwetu sisi kwa sababu vipaji unaviona wakati watoto wakiwa wadogo ni virahisi kukikuza vizuri na kikawa mchezaji bora, kwa sababu Waswahili wanasema udongo au samaki mkunje akiwa mbichi. Kwa hiyo tukianza kuwafundisha watoto hawa sasa hivi, baada ya miaka 5, 6, 10 tutakuwa wachezaji wazuri sana hapa Zanzibar. Naomba nikupongeze sana chama cha basketball Zanzibar kwa kufikiria hili pamoja na kamati yake kwa kuandaa mashindano kama haya, na nitoe ushauri tena kwa mara nyingine kama ninavyofanya katika hili kwamba watoto wana taratibu zao. Mtoto sio mtu mzima. Tufuate taratibu ambazo zimewekwa kwa ajili ya mashindano ya watoto. Moja ni kwamba sheria inasema lazima watoto wote wacheze. Kama mchezaji umemchukua acheze kwenye ile timu, basi lazima acheze. Usitake ushindi. Kaingia umemaliza, wabadilishwe na wengine, wacheze wote. Ndio maana ya mashindano ya vijana kama hawa. Lakini jingine tulizungumza defense yao hawa iwe ni man to man ili wapate kucheza, sababu lengo sasa ni kucheza. Kwa hiyo kama mtu zone defense maana yake anasubiri, ina maana sio kitu kizuri sana. Tukubaliana kwamba tufanye iwe ni zone, iwe ni man to man defense ili wapate kucheza. Jingine umri. Umri tumesema ipo category zile zilizokuwa zimewekwa zinakubalika kimataifa. Tuweke vile vile, tusibadilishe sisi. Umri fulani basi mtoto ule acheze katika umri ule. Tukizidisha, tukipunguza, tutakuwa tuko sawa sawa na wenzetu, kwa sababu tunataka tuende na gurudumu la maisha duniani kote. Sio sisi umri wetu huu, wenzetu ule pale. Sawa. Jingine tukasema pia, sababu na kubwa linakuja ni zawadi. Zawadi ndio linafanya watu waeke, washindanishe watu, waingize watu wakubwa, wafanye hivi. Watoto hawa sio muhimu zawadi kwao. Zawadi kwao ni kucheza. Kucheza ni haki ya msingi ya mtoto. Hiyo ni katika sheria ya Umoja wa Mataifa. Ni haki kabisa. Kwa hiyo kila mmoja acheze, tuwape nafasi wacheze zaidi kuliko mambo mengine. Kwa hiyo baada ya nasaha hizi, naomba nitamke rasmi kwamba mashindano haya tumeyafungua rasmi leo hii. Tucheze vizuri, tusiumizane, tuwe fair, watoto wapate kufurahi. Baada ya hayo, nashukuru sana. Nawatakia mchezo mwema.